Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, tumerejea tena na huu ndio ule wakati wa kufahamu yale ambayo yamejiri ya kimichezo, yale ambayo yanaendelea hapa nyumbani Tanzania. Lakini nitakuwa na Juma Shaban kwenye kuzipull gears za siku ya leo pamoja na Abdullah Mshindo Mkeyenge. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu, kwema?
Kaif
Alhamdulillah.
Kaifa asbahna?
hapo utamuingiza mtaloni.
Alhamdulillah.
Itoshe kusema alhamdulillah.
Tosha kusema alhamdulillah au?
Ah, kabisa.
Ulikuwa na upondo ushungi wangu?
Ushungi unaona kama wa uongo.
Huu wangu hauna.
Huu ushungi na wa Mourinho upi uongo?
Ah, wote uongo.
Na nani?
Wa Mourinho.
Edina. Edina sasa ushungi. Labda ushungi wako wa uongo bwana, acha mambo yako bwana.
Niliona bwana, lakini mara moja moja sio mbaya.
Ah, kabisa unafagilia makaburi.
Kweli.
Unafagilia makaburi. Kama
Unajua kufagilia makaburi kwa mwaka hizo kwa mara mbili. Kwa mara moja moja.
kwa ndo kama hivi.
Mara moja moja.
Na inatokea kwenye sikukuu tu zaidi.
Ulikuwa umenielewa?
Sikuwa nimekuelewa. Basi sawa, acha nifagilie kaburi kwa siku ya leo. Bwana, kuna hoja Biko nimeona ameizungumza na alisema leo tutaanzia hapo kwa siku ya leo. Biko amesema haoni kitu ambacho Yakubu anamzidi Musa Kamara Pinpin. Akisema ya kwamba binafsi sioni kama Pinpin anamzidi uwezo Yakub Suleiman. Kilichopo ni kasumba tu cha kutowathamini wazawa. Anahoja nani hapa Biko? Juma.
Kila mtu ana nafasi ya kuweza kuchangia ama kila mtu ana nafasi ya kuweza kutoa maoni yake. Inawezekana kwa utashi wake ameiliona hilo kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati ya Musa Pinpin Camara dhidi ya Yakub Suleiman, lakini nadhani wanatofautishwa pia na madaraja. Huyu ni mchezaji raia wa Kitanzania na huyu ni mchezaji wa kimataifa kutoka Guinea, si ndio? Labda inawezekana ameichukulia kwenye engo kwamba kila mmoja analitumikia taifa lake, kwa maana Camara ni golikipa namba 1 kwenye upande wa taifa la Guinea, lakini unapokuja kwa Yakubu Suleiman kwa sasa ndo golikipa namba 1 pia kwenye upande wa timu yetu ya taifa. Lakini kwenye kumvisha viatu vya kumuita Tanzania One, binafsi bado sijaiona hiyo nafasi, bado nitaamini kijiti bado kipo kwa upande wa golikipa Aishi Salum Manula mpaka pale nitakapokuja kuona sasa kuna golikipa ambaye amekuja ameacha alama kama Aishi Salum Manula. Lakini kwa hichi ambacho Biko ameweza kukizungumza ni maoni yake, lakini binafsi naona kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia performance ya Yakub Suleiman kwenye mechi iliyopita ya Taifa Stars dhidi ya Iran, unaona kuna namna ambavyo wametofautiana vitu vingi sana. Cha kwanza ambacho nadhani Pinpin Camara amekuja kujitofautisha na magolikipa ambao waliokuwepo pale Simba, kwa maana ya Aishi Salum Manula, Ali Salim kwa msimu uliokuwa umepita, pamoja na
Ndio.
Abeli.
yes Abeli, unaona kabisa alikuja akatengeneza standard kwamba golikipa wa kisasa unatakiwa uishi kwa namna hii. Ukiangalia kwa upande wa Yakub Suleiman anachokosa, hana footwork mguuni. Yaani si aina ya magolikipa ambao tuna pressure tukurudishie sasa golikipa uweze kulitatua hili swali. Unaweza ukampoteza kwa namna moja ama nyingine, lakini amekuwa na mistake za hapa na pale. Kwa Camara huwezi ukakataa, amekuwa na makosa hapa na pale ambao pia hata ukiangalia the same hata Diarra ambao pia huwa anafanyaje yanamtokea. Lakini kwa upande wa
Kwamba hapo sasa tunauleta ubinadamu, ni kitu cha kawaida binadamu kuwa na makosa.
yes, lakini kwenye quality kwa maana ya Camara pamoja na Yakub Suleiman bado mimi nitaondoka na Musa Pinpin Camara. Yaani kumfananisha Yakub Suleiman na Musa Pinpin Camara ni kumkosea Camara kwa kile ambacho alichokuwa amekifanya msimu uliopita.
Okay, Mkenge ametikisa kichwa. Bila shaka unakubaliana na kile Juma alichokizungumza.
Kamara nani? Yakubu ana mengi ya kujifunza kutoka kwa Kamara.
Okay, yapi?
Kwa sababu hapo nianzie alipomalizia Juma, issue ya kucheza kwa miguu. Mimi nimewahi kuzungumza na baadhi ya makocha ambao si vizuri kuwataja majina yao hapa, Lakini wanasema golikipa anayecheza kwa miguu leo hii ndio golikipa wa kisasa. Unaweza ukaona mifano ya Guardiola alipofika Manchester City. Golikipa ambaye alikuwa namba moja hata timu ya taifa ya Uingereza, Joe Hart.
Joe Hart.
Lakini Joe Hart kwenye footwork miguuni hakuwa mzuri. Watu wakaona ni kama vile ampendi. Hapana, kwa ninachotaka kufundisha mimi au kwenye modern football, kucheza ukiwa na kipa anacheza kwa miguu anairahisisha kazi kwa asilimia kubwa katika baadhi ya vitu. Hiyo ni sehemu ambayo huo ni mlango ambao Yakubu anapaswa kufungua kuingia alipo Camara.
Okay.
Kucheza kwa miguu Yakubu hayuko vizuri kama ambavyo labda yupo Camara ama yuko Djigui Diarra pale Yanga Afrika ama magolikipa wengine wakina Bono Morocco, unajua wakina Mendy Senegali. Kuna vitu vingi sana ambavyo Yakubu anapaswa kujifunza, lakini kumweka katika daraja ambalo Camara yupo, mi nafikiri hatumsaidii zaidi Yakubu, zaidi tunampa sifa isiyostahili, ni kama vile tunaenda kumpoteza.
Mua.
Lakini yeye anapaswa kujua amesajiliwa Simba kama kipa wa pili, kwa sababu Justa, ziko nafasi ambazo wachezaji watapishana, midfield mnaweza mkapishana,
Okay.
Mabeki.
winga, hata mabeki wenyewe ni probably, yani beki mpaka anafanyiwa substitute, either kuna kadi nyekundu imetokea kwa labda tumpunguze beki ama tumuongeze mtu fulani, hakuna kitu aweze kwenda kutuongezea, au tumpunguze mshambuliaji huyu, lakini golikipa, ukiona mbaya golikipa anafanyiwa ma substitute, yani makosa yake imekuwa ni ile ya anajirudia anajirudia mpaka inakuwa sasa bwana, kwa sasa hivi mzee wangu wewe utakaa benchi, kipa namba moja ya timu hii atakuwa fulani.
Fulani.
Kwa hiyo unaweza ukaona Yakubu amesajiliwa Simba kama kwenda kumsaidia kazi Camara, lakini hakusajiliwa Simba kama kwenda kuwa kipa namba moja wa Camara, kwa sababu tazama hata katika timu yetu ya taifa, sawa, kipa namba moja ni Yakubu, lakini hata akicheza bado kuna watu wanakaa pembeni wanasema huyu hatoshi, lakini kwa walioko leo ndiyo anayotosha.
Camara. Lakini hii haimaanishi ya kwamba Yakubu yeye atasalia tu kuwa namba 2 Simba. It means ya kwamba uwezo wake kama pale atakapokuja kuprove akaonyesha uwezo mkubwa zaidi ya Camara, atakuwa na nafasi pia yeye kuwa namba 1.
Of course na haikuandikwa hivyo. Yes. Ni sahihi. Ni sahihi, ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa kwamba sio kama ndo ameenda pale basi utakuwa namba mbili, ni namba mbili tu. Yes.
Okay.
Lakini mi naona kuna kitu kimoja, kumtoa ambaye yuko nafasi ya kwanza na wewe kukaa nafasi ya kwanza sio jambo la kufumba na kufumbua macho, kwa sababu hata ukiangalia msimu uliopita Young Africans baada ya kumsajili Abubakar Khomeini, matarajio ya watu wengi ni kwenda kumchallenge nani?
Ndio. Yeah.
Diarra,
Djigui Diarra. Na hata ukiangalia kiidadi namna walivyokuwa wanawapanga, kwa maana Diarra namba 1, Khomeini namba 2, namba 3 Abutwalibu Msheli.
Kwameni, Abu Msheri,
Lakini kilichotokea kwa sasa hivi unamzungumzia Diarra namba 1, namba 2 Msheli, namba 3 Abubakar Khomeini.
Yeah.
Lakini lengo la kusajiliwa kwa Yakub Suleiman sio kwenda kuwa golikipa namba 1 pale Simba. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kumpa challenge nani? Musa Pinpin Camara kwenye viwanja vya mazoezini, baada ya kuona hakuna impact kati ya Ali Salim pamoja na Hussein Abeli msimu uliopita.
mazoezi.
Okay, sawa. Lakini tukisalia hapo hapo Simba, Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba amezungumza kusema ya kwamba Simba kwa hivi sasa wanapitia wakati mgumu kutokana na ukubwa wetu unazifanya mechi zetu kuwa kama fainali. Amekiri ugumu wanakutana nao kutokana na ukubwa wa Simba ambao uko nao. Tulikuwa tunazungumza jana kwenye maabusu ya michezo, kauli ya Rais wa Nsingizini alizungumza ya kwamba akasema ili uwe bora unatakiwa uifunge timu bora, kitu ambacho alikizungumza.
Timu bora.
Nadhani hii ina reflect pia Ahmed Ally alichokizungumza kwa siku ya leo. Sasa kauli hii ya Ahmed Ally wanapoelekea sasa hivi weekend hii ambayo wanaenda kuelekea kutafuta tiketi ya kushiriki kwenye michuano ya CAF Champions League, inaakisi nini Mkenge?
Justa, huu ni ukweli ambao watu wengi hawapendi kusikia. Nimeona jana, samahani labda nikutoe kidogo pembeni ya huo iko unachokisema.
Ndio.
Nimeona jana mjadala wa baadhi ya mashabiki wa Yanga na wanachama wakisema kwa timu yao ilivyo inastahili kucheza nusu fainali ya klabu bingwa. Lakini tulimsikia ama tumesikia baadhi ya viongozi wa Yanga wakisema tageti zao wao msimu huu ni group stage.
Yes.
Unaweza ukaona hivyo ni vitu ambavyo mashabiki wetu ama wafia timu ama manazi ama wanachama hawapendi kusikia. Watu wetu wanapenda kusikia timu hii inaenda nusu fainali, itaenda fainali, itachukua kikombe. Hawapendi kusikia bwana, jamani, kwa tunapitia nyakati ngumu. Mimi ngoja nikwambie, Simba inapitia nyakati ngumu kweli, na nyakati ngumu kiwanjani. Ukiachana hizo ambazo Yanga wamekuwa mabingwa mara 4, wamekuwa na performance ambao yani wao ipo hapo, lakini wametawala mpira wa nchi. Lakini ndani ya msimu huu Simba peke yake tayari mwalimu aliyekuwa aliyescout team na kuisajili ameshaondoka. Amekuja mwalimu ambaye mpya,
Mpya. Na ambaye hataki idadi kubwa ya wachezaji.
idadi kubwa ya wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta sasa hapo kila kitu kinaenda kwanza upya.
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 Sisi wote tulikuwa ni mashuhuda wa mchezo wa Simba dhidi ya Gaborone. Achana kicho kinafanyika pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Tafuta picha za mashabiki wa Simba waliokuwa katika Coco Beach.
Coco Beach.
Tazama Ahmed Ally mwenyewe, mechi imeisha, neno lake la kwanza anasema jini katoka, lakini mganga hoi.
Ganga kwa
Mm.
Kwa unaweza kuona kitu gani alichokuwa amekizungumza na uhalisia wenyewe ulikuwaje.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri Ahmed amezungumza neno ambalo ni ukweli kwa tunachokiona kiwanjani, lakini maneno ambayo mashabiki wetu hawapendi kusikia.
Uhalisia huu Juma ni kutokana na wapinzani labda kuendelea kujiboresha zaidi, wanaleta challenge kubwa kwa upande wa Simba, au tunaweza Simba kuna walakini pale ubora umeshuka?
performance imeshuka kwa sababu ukiangalia Simba miaka 8, si ndio? Kwa sababu miaka nayo inaenda, siku nazo zinajongea zaidi, kwa sababu tunazungumzia miaka 4 bora kwa upande wa Young Africans na kuna miaka 4 bora kwa upande wa Simba Sports Club.
Zinakwenda. Simba.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaiona timu yao especially kwenye upande wa ligi, lakini pia kwenye hii michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo wanahitaji kuona kuna maendeleo kutokea pale walipokuwa wameishia miaka 4 nyuma iliyopita kusogea mpaka kwenye upande wa hatua za hapa katikati, kwa sababu unaizungumza ni Simba ambayo kwenye misimu 8 mpaka 9 walikuwa wanaishia tu hatua ya robo finali kwenye michuano ya CAF Champions League. Lakini msimu uliopita kwa timu ambayo mimi naamini watu hawakuwa na imani nao kubwa, kwa sababu cha kwanza walikuwa wamesajili wachezaji 13 kwenye upande wa dirisha la usajili, na timu hiyo hiyo kila mmoja alikuwa anazungumza kutokana na wachezaji ambao tuko nao, tutahitaji zaidi kuwapa muda, lakini timu hiyo ndio imefanikiwa kuweza kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo mashabiki wanaitizama timu yao, wanaangalia na aina ya sajili ambazo zilizokuwepo. Simba hawamhitaji tu Mpanzu mmoja peke yake kwenye upande wa kikosi chao, wanahitaji kina Mpanzu wawe wengi, kina Rushine wawe wengi kwenye upande wa timu yao ili kuhakikisha kwamba timu inaenda kwenda kufanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani changamoto ambayo Ahmed Ally anaizungumzia ni ndani ya uwanja cha kwanza, lakini pia kutokana na aina ya sajili ambazo wamekuwa wanafanyaje wanaozisajili.
Wanazifanya.
Ukiangalia kwa msimu huu wamefanikiwa pia kusajili zaidi ya wachezaji 12. Tizama kwenye wachezaji 12 ni wachezaji wangapi ambao wanaanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza? Sana sana utamtaja Rushine anaanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza, Anthony Mligo, na hii nafasi ambayo ilikuwa sio ya kupigania, kaondoka mchezaji kaja mchezaji, si ndio?
Ingizo jipya yeye.
Kwa lazima tu acheze hata kama hatutuonyesha kitu bora, lakini lazima aweze kufanyaje kuweza kucheza. Ukija kwenye eneo la katikati, Alassane Kante itabidi naye acheze kwa sababu msimu uliopita alikuwepo Fabrice Ngoma. Kwa hiyo ni nafasi ambayo iliyokuwepo wazi.
Fabrice Luamba.
Inawezekana watu wakawa wanamuona yuko slow, lakini bado hakuna option nyingine zaidi ya Alassane Kante mwenyewe.
Okay.
Mchezaji kama ambaye watu wengi wanatarajia kuona makubwa kutoka kwake ni Jonathan Sowah, ambao ukiangalia ameondoka Ateba, amekuja nani?
So.
So
Sowah, lakini naye pia kwenye mechi za hivi karibuni tumeona namna ambavyo impact yake imekuwa ndogo zaidi.
sawa sawa, na hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha kwenye segment ya kwanza kwa siku ya leo. Endelea kufahamu tu Royal Win Plus ya PMBet inaweza kufanya ukijishindia Toyota Harrier kila siku pamoja na pesa taslim milioni 3 ambazo zinaenda kwa washindi 25 kila siku. Hakikisha unacheza michezo ya kasino kuanzia shilingi 500 tu.
Cheza mara nyingi zaidi ili uweze kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda.